Mtoto amefika miaka 7 tayari umemwanzisha darasa la kwanza, tayari ameshaanza zile chekechea kule, ashaanza kusoma skuli tayari ameshaanza, sijui kuna wapi, sijui KG1, KG2, KG3, tayari ushamwanzisha huyo tangu miaka 5 wamwanzisha mtoto huyo, lakini humwamrishi kuswali. Mbona ikifika miaka 7 tayari umeshampeleka skuli KG1, KG2, KG3, ushampeleka huko, lakini amefika miaka 7 humwamrishi kuswali wala humfundishi kuswali. Wewe ndio una malezi mazuri wewe mzazi, ni makosa yako mzazi, sababu tayari akifika miaka 7 mtoto anatakiwa tayari ameshaanza kusoma dini, ameshaanza kusoma Qur'ani, anajua kusoma angalau surat al-Fatiha. Lakini mtoto amefika miaka 7 bado unampeleka maskuli darasa la kwanza, bado hajasoma chochote katika Qur'ani. Kwa hiyo ni uzembe wa baadhi ya wazazi kuwaacha watoto wao bila kuamrisha ibada hii ya sala wakati tayari wamefika miaka 7. Wakati tayari wamefika miaka 10, mzazi bado tu hamwamrishi mtoto wake, anamwacha analala. Huu ni uzembe wa baadhi ya wazazi. Bali kuna wazazi wengine mpaka mtoto amefika darasa la 8 bado hajamwamrisha jambo hili la swala. Yeye anakwenda yeye msikitini, mtoto anamwacha analala. Anakwenda yeye msikitini, mtoto anacheza boli alasri au wakati wa dhuhuri. Wengi wazazi wako hivyo. Kwa hili jambo lina makosa kwa baadhi ya wazazi kuwatelekeza watoto wao na kutowaamrisha ibada hii ya sala tangu wakiwa na miaka 7. Wanasema Waswahili, mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Unavyomlea mtoto ndivyo anavyokuwa vile vile. Ukianza kumwamrisha mambo ya ibada, mtoto yule atakulia vile vile na mambo ya ibada. Ukiamka wasoma Qur'ani, na yeye umwambia soma Qur'ani.